Mtumishi wa Mungu, yani wewe hapo uliookoka, wote mlioko hapa na unayesikiliza, kuna mambo mengi ukisoma katika Agano la Kale kuanzia wakati wa Ibrahimu. Unaona Ibrahimu anaongea kitu kwamba Mungu anaongea, anamwambia Ibrahimu, uondoke katika nchi yako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Halafu anasema nitakufanya kuwa taifa kubwa na kukubariki nitakubariki, nitalikuza jina lako. Haleluya. Nitalikuza jina lako. Siku moja nilikwenda Botswana, nimetoka Francistown nikapewa kakaratasi kamoja ninapokwenda Gaborone. Unajua mimi mkinitua mahali popote tu, wewe niambie ni sehemu gani, nipe ramani, au kama sivyo wewe tua, tunaenda wapi, mji gani, na tua tunanitafika nyumbani kwako. Nchi yoyote ile, nimeenda nchi nyingi, sipokelewi. Mimi najua tafikaje kwako. Sasa nikafika ile nyumba nimeonyeshwa, kamkuta mama mwenye nyumba amepewa kile kikaratasi, akaambiwa kwamba huyo ni mtumishi wa Mungu anaitwa Masinga. Akaniangalia, alikuwa ni Mtanzania. Akasema, huyu Masinga ni Masinga gani? Masinga mwinjilisti? Nikasema ni mimi. Akasema niliwahi kuhudhuria mkutano wako Moshi. Mungu analikuza jina lako. Bwana atukuze sana. Sasa Mungu alimwambia Ibrahimu habari za kulikuza jina lake. Halafu akasema utakuwa baraka. Unajua unaposoma habari za Ibrahimu ni baba yetu, na hizo ndizo ahadi za kanisa. Unaacha mambo mengine unasema ni Agano la Kale. Yesu anasema katika maneno haya katika Torati halitapita hata moja mpaka yote yatimie. Kama alisema atakubariki mpaka yote yatimie. Alisema atalikuza jina lako hata yote yatimie. Alisema atakayekubariki nitambariki hata yote yatimie. Atakayekulani nitamlani hata yote yatimie. Hakuna kubandua hapo. Hizo ni ahadi za Mungu kwa ajili ya Ibrahimu, na kwamba kupitia wewe mataifa yote yatabarikiwa hata yote yatimie. Kupitia wewe mataifa yote watabarikiwa. Haleluya!